Afya, tuangalie sana kwenye swala la afya ya akili, unatusaidia vipi tuweze kutatua changamoto zetu? Kujitambua, mheshimiwa, ni ukweli usiopingika. Taifa lolote linalotegemea kuendelea kuwa na nguvu linafanya uwekezaji mkubwa kwa vijana wake, na tunaposema vijana hapa miaka 15 mpaka 35. Sasa tuangalie kama taifa tunawekezaje kwa vijana wetu. Unapofika mahali unaona vijana wa miaka 35 hawapewi priority, wakati nchi nyingine sasa hivi zinahama, zinaelekea hata kumpa kijana mwenye miaka 27 kuwa rais wa nchi. Lakini sisi kwenye nafasi tu za umeneja, kwenye nafasi tu za wenyekiti wa bodi tunajaa wazee na tunakaa sisi tu wakina bibi. Ili taifa ni taifa ambalo litafika mwisho, kwa sababu kama unaendelea kuwekeza kwa wazee, unaendelea kila siku kuhuisha mikataba watu wamestaafu, una kazi ya kuhuisha mikataba, wazee waendelee, wazee waendelee. Maana yake ni kwamba vijana wako utawatumia lini? Utawapa practice lini? Maana huo ndio udumavu wa akili, kwa sababu udumavu wa akili kama unashindwa kuwa na adequate simulation, ile nini? Psychosocial simulation. Ukishindwa kuwa nayo ile, ina maana unashindwa kuandaa vijana wako wajipange. Kwa nini kwenye hizi nafasi kama profesa ni bibi, basi msaidizi wa profesa awe kijana mdogo ili kumwandaa? Kwenye nafasi kubwa tunashika sawa, wewe umeshika nafasi kubwa ni mtu HD, kwa nini ufanye succession plan ya kumwandaa kijana? Sasa taifa letu litakuwa halina nguvu kama siku zote tutaendelea kufikiri kwamba wanaweza kushika nafasi kubwa ni watu wenye umri mkubwa na kusahau vijana.